Kwa majina naitwa Suleiman Abdallah Mohamed, ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi ubora kutoka Taasisi ya Viwango Zanzibar. Katika kuadhimisha miaka mitatu ya Rais Dr. Hussein Mwinyi, ZBS kupitia idara ya usimamizi ubora imepiga hatua kubwa sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Kwanza, mafanikio yaliyopata ni kuimarisha kazi za ukaguzi wa bidhaa zinazoingia nchini na zilizopo sokoni. Ikumbukwe kuwa ZBS kuanzia mwaka 2015-16 tulianza ukaguzi katika bandari kuu ya Zanzibar ya Malindi. Lakini katika kipindi hichi ZBS imepanua wigo wa ukaguzi wa bidhaa zake katika maeneo ya uwanja wa ndege, bandari ya Fumba, bandari ya Bwawani pamoja na bandari zote zilizopo katika kisiwa cha Pemba. Aidha, kutokana na mafanikio yaliyopata katika awamu hii ya kuzindua maabara 8 za kisasa, ZBS kupitia idara ya usimamizi ubora iliongeza wigo katika uchukuaji wa sampuli zinazoingia nchini na kuwezesha sampuli hizo kuziwasilisha maabara na kupimwa katika maabara za ndani na kupata majibu kwa haraka kuliko kipindi hicho cha nyuma. Aidha, katika kuimarisha kazi za ukaguzi, ZBS kupitia idara ya usimamizi ubora imejenga kituo kikubwa cha kisasa cha ukaguzi wa bidhaa, wa ukaguzi wa vyombo vya moto ambao utahusisha vyombo vya maringi mawili pamoja na maringi matatu na gari pamoja na vyombo vingine vya moto. Na katika kituo hicho kutakuwa na vifaa vya kisasa vya ukaguzi wa vyombo hivyo pamoja na kituo jumuishi cha pamoja ambacho kitahusisha taasisi mbalimbali za serikali zinazohusika na vyombo vya moto. Aidha, katika kipindi hichi cha miaka mitatu ZBS imetania wigo katika kuthibitisha ubora wa bidhaa ambapo zaidi ya bidhaa 100 zimepatiwa alama ya ubora ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Lakini vile vile katika awamu hii ya 8 ZBS kupitia idara ya usimamizi ubora ilianzisha utaratibu wa kuwasaidia wajasiriamali kupata alama ya ubora na jumla ya wajasiriamali 10 walipatiwa alama ya ubora ZBS kwa gharama nafuu. Na katika kuliendeleza hilo, ZBS kupitia idara ya usimamizi ubora iliingia hati mashirikiano na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na Maendeleo kwa lengo la kuwasaidia wajasiriamali kupata alama ya ubora. Na utaratibu huu utahusisha wajasiriamali wengi zaidi Unguja na Pemba. Aidha, katika kipindi hichi cha miaka mitatu ZBS imeendelea kuimarisha mashirikiano na taasisi nyingine za serikali pamoja na binafsi zilizopo hapa nchini pamoja na nje ya nchi, ikiwemo Shirika la Viwango Tanzania na mashirika mengine ya viwango ya Afrika Mashariki. Na kupitia ushirikiano huo imesaidia ZBS kutambulika katika nchi hizo. Aidha, ZBS kupitia idara ya usimamizi ubora katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Mwinyi imesaidia wazalishaji wetu wa hapa Zanzibar kushiriki katika mashindano ya tuzo za ubora za kitaifa, ambapo baadaye walikwenda katika mashindano ya kikanda, ambapo kwa Zanzibar kuna wazalishaji wawili walishinda tuzo hizo. Wa kwanza ni Zanzibar Milling Corporation kupitia bidhaa yake ya unga wa Boflo, na kwa mzalishaji mdogo Zaida Tea Product kupitia sabuni yake ya turmeric. Kiufupi, hayo ni mafanikio makubwa ambayo ZBS yalipata katika kipindi hichi cha miaka mitatu kupitia idara ya usimamizi ubora.